Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, wewe unayechukua muda wako wakati huu kusikiliza mahubiri haya, ni neno takatifu natakiwa kujua, ni sauti ya Mungu kwako. Basi Mungu akubariki kwa nafasi hii, akubariki kwa wakati huu unapotumia muda wako kusikiliza maandiko matakatifu na Injili kama sauti ya Mungu kwa ajili ya wewe na mimi, kwa ajili ya roho yako. Basi kwa kusema hivi, ninakuombea mimi mtumishi wake. Mungu akubariki popote ulipo. Mungu abariki mikono yako. Mungu abariki miguu yako. Mungu abariki kazi yako, biashara zako, popote ulipo. Asikie haja zako unazomwomba siku zote, asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu unampenda Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana uko hapo unasikiliza mahubiri haya. Kusikiliza mahubiri haya na kusikiliza siri hii na neema hii, unathibitisha kuwa unampenda Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Mungu akubariki wewe, akubariki sana, akulinde kwa kila hali, popote ulipo, atume malaika zake wawe pamoja na wewe. Basi tusome neno mara moja ili tuweze kuanza. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari kuanzia wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameyaweka juu yake maovu yetu sisi sote. Wakristo kila wakati ukiwauliza, Wakristo wote ulimwenguni, kila wakati ukiwauliza, hawaachi kukujibu kwamba mimi ni Mkristo. Ni rahisi sana kwa binadamu kukujibu mimi ni Mkristo. Popote pale, mimi ni Mkristo, namcha Mungu, naenda kanisani, nafanya ibada. Ni rahisi sana kwa kila mtu kujibu hivi, lakini ugumu unakuja hapa, kuishi kama Yesu Kristo anavyotaka tuishi. Hilo ndilo jambo gumu kwa Wakristo. Kila mtu anasema yeye ni Mkristo, kila mtu anasema yeye anamcha Mungu. Ni rahisi kusema, lakini kuishi kama Yesu Kristo anavyosema na anavyotaka sisi tuishi, kwa Wakristo wengi ulimwenguni ni ngumu kwao. Jambo hili kwao limekuwa gumu sana, kuishi kama neno la Mungu linavyosema, kama Kristo anavyosema, kama Mungu anavyotaka. Hii imekuwa ngumu sana kwa Wakristo, lakini kushuhudia kwamba wao ni Wakristo kwao ni haraka sana na ni rahisi sana, ila sio kuishi kama Kristo anavyotaka. Ni kama wamekuwa Wakristo jina, kujitambulisha tu kwa ulimwengu kwamba wao ni Wakristo, lakini hawaishi kama Kristo anavyosema tuishi, hawaishi kama Mungu anavyotaka tuishi. Lakini kujitambulisha, wanajitambulisha tu, ni rahisi sana. Kwa hiyo Wakristo kama watahukumiwa, watahukumiwa kwa sababu ya hii. Kama watakosa kuingia katika uzima wa milele ni kwa sababu hii. Wanashuhudia wao ni Wakristo, lakini hawaishi kama Kristo anavyotaka, hawaishi kama neno la Mungu linavyotaka, hawaishi kwa kulitumaini hilo neno ambalo Mungu ametupa sisi tuishi kwa njia hiyo. Sio tu waumini, Wakristo waumini, hata watumishi pia wako hivyo. Watumishi wengi wanaweza kusema, ni rahisi sana kwao kusema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nimetumwa na Mungu. Wamejitambulisha kwa majina makubwa makubwa, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine manabii, wengine mitume. Tumetumwa na Mungu.
Lakini kusema hivi kwao ni rahisi, ila sio kuishi kama Kristo alivyosema tuishi, au kuhubiri Injili kama Kristo anavyotaka Injili yake ihubiriwe, au kuhubiri Injili kama inavyotaka. Hilo kwao limekuwa gumu pia, hawafanyi vile. Dunia imefika mwisho. Dunia tuko katika mahali hatari sana, tuko nyakati hatari zinazotisha. Tunawajulisha watu wote wa Kristo wajue hatari iko kubwa ulimwenguni sasa hivi. Wakristo wenzetu mjue, tunaposema hatari iko kubwa, basi ninamaanisha hatari ni kubwa. Ni lazima turudi nyuma katika hii mienendo ya kidunia tuliyo nayo, tumrudie Mungu. Hatari ni kubwa, kwa sababu angalia hatari hii ya Ibilisi aliyoijenga na anayoikuza ulimwenguni inawavamia hata wachungaji na wao wanaanguka. Ni nyakati za mwisho, hata wachungaji wanaanguka, na kama wachungaji wanaanguka, na kondoo nao ndio wanazidi kupukutika, kwa sababu hata hao wachungaji wenyewe na wenyewe wamekwisha kuvamiwa na Ibilisi, wanafanya mambo ya ajabu. Wachungaji sasa hivi, watumishi wa Mungu, wamefika mahali badala ya kuhubiri Injili, kumpinga Ibilisi shetani mpinga Kristo na kuonyesha uovu wote wa Ibilisi mpinga Kristo, wameacha hiyo kazi. Sasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, hawahubiri Injili tena. Badala ya kuhubiri Injili takatifu ya Yesu Kristo tulioamriwa kuihubiri, tuliopewa tuihubiri kama wanafunzi wa Yesu Kristo, sisi sasa watumishi wamekengeuka, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Watumishi wa mtu mmoja wanapambana, wamekuwa kama maadui. Ukiwatazama wote wanasema ni Wakristo, lakini mtumishi huyu anampinga mtumishi huyu, mtumishi huyu anamtukana mtumishi yule, mtumishi yule anamtisha mtumishi huyu. Sasa hivi imefika kiwango hata watumishi wanatishiana kuuawa, kuuana. Huyu anamtisha huyu, huyu anamtukana huyu, huyu anamdhalilisha huyu. Sasa wameacha kazi takatifu waliopewa, kuihubiri Injili kwa wanadamu, kuihubiri Injili kwa Wakristo, kwa ulimwengu, kwa kondoo. Wameiacha hiyo kazi na neno la Yesu Kristo wameliweka pembeni. Sasa wana maneno ya dunia, wanapigana vijembe wenyewe kwa wenyewe. Yesu Kristo akitazama anasikitika, Mungu anaghadhibika. Watumishi wake wameliacha neno lake, wameliweka pembeni, hawahudumii tena kondoo. Sasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Shetani anapiga makofi, anasema kazi yangu imefanyika, kazi yangu inazidi kutendeka vema. Sasa waumini wa Kristo wanawatazama watumishi wao, watumishi wanatukanana wenyewe kwa wenyewe bila wao kuelewa, wanapiga makofi, wanashangilia, kumbe Ibilisi amekwisha kuwaweza. Inawezekanaje watumishi wa mmoja Yesu Kristo hawa wawe maadui wenyewe kwa wenyewe na wametumwa na mtu mmoja Yesu Kristo Bwana wetu? Inawezekana vipi? Watumishi wamekengeuka. Ni lazima mtumishi mmoja mmoja alipo ajihoji, kazi anayofanya ni kazi ya Mungu kweli au Ibilisi amekwisha kumtumia? Ni kazi ya Mungu kweli? Mungu amekutuma umtukane mtumishi mwingine? Mungu amewatuma nyinyi mtukanane wenyewe kwa wenyewe, mzalilishane? Hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo hiyo? Lazima ujihoji mwenyewe. Je, huo ndio upendo wa Mungu uliojaa ndani ya mioyo yenu? Huo ndio upendo? Matusi, dhihaka, hamhubiri tena injili. Sasa watumishi kwa sababu kanisa kwa sababu halielewi, linashangilia tu. Kanisa halihubiriwi injili ya Yesu Kristo. Kanisa wanahubiriwa mipasho ya mtumishi fulani inahubiriwa madhabahuni, sio tena injili. Sifa na utukufu ni kwao wenyewe tu, Hawamtukuzi Yesu Kristo, hawamtukuzi Mungu kwa kuhubiri injili yake. Wanasifiana wenyewe kwa wenyewe. Shetani anawaweza, shetani anawamaliza, shetani anapiga makofi kwa sababu kuzimu kunaongezeka, mbinguni kunapungua, kwa sababu watumishi wameiacha kazi ya kuhubiri injili waokoe watu. Mungu awabariki, Mungu awasamehe, Mungu awabariki watumishi wetu wafike mahali wagundue, kwa sababu hata hao baadhi yao nao sio watumishi wa Yesu Kristo waliotumwa na Kristo, wametumwa na Ibilisi, ila wamevaa ngozi ya kondoo wakisema wao ni watumishi wa Kristo. Sasa hawa nao ndio wanaharibu watumishi wa kweli, wanatukana ili kuonekana watumishi wote wanatukanana, lakini wengine wanatoka kuzimu, maana wamejigeuza, wanafanana kama watumishi watakatifu, lakini ni watumishi wa kuzimu. Kazi yao ni kuharibu na kuchafua neno la Mungu la kweli lililowekwa ndani ya watumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, na warudi nyuma. Tuna kazi muhimu kubwa ya kuifanya ulimwenguni, kuihubiri Injili kama tulivyopewa neno hili, lisha kondoo zangu. Tunatakiwa kulisha kondoo, hatutakiwi kuonyesha umaarufu tulionao. Tunatakiwa kulisha kondoo. Muda umeisha. Bwana wetu Yesu Kristo anatakiwa aje akute watoto wake, kondoo zake wameshiba. Atatudai sisi. Haitakuwa kazi rahisi siku ya kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Haitakuwa kama hivi unavyodhani. Atataka kuona kondoo wake wamenona, wamenona, wamelishwa chakula cha mbinguni tulichokabidhiwa sisi, mwili na damu ya Yesu Kristo. Ogopa akute kondoo zake wamekonda roho zao. Haijalishi hata kama wamenenepa miili yao, lakini roho haina uzima, utawajibika. Watu wanatakiwa kujua hivi. Je, wanampenda Yesu Kristo kweli au wanaipenda dunia? Wanampenda Mungu kweli au wanaipenda dunia? Kwa sababu kama mtumishi wa Mungu anampenda Yesu Kristo kweli, ndani yake amejawa na Yesu Kristo, hawezi kutumia muda wake, kupoteza muda wake kuhubiri mambo ya dunia hii yasiyo na uzima, yasiyoleta wokovu na uzima na baraka kwa Wakristo anaowachunga. Lakini mtu yule ambaye unamwona huyu hampendi Yesu Kristo, ni lazima atajikita kuhubiri mambo ya dunia ambayo yeye mwenyewe ameyatamani na anawatamanisha wengine. Sasa hayo yamegeuzwa kuwa ni Injili. Unampenda Yesu Kristo kweli? Niseme kitu kimoja. Mtoto aliyetimamu amezaliwa anamjua mama yake, hawezi kuacha kumpenda mama yake. Popote alipo atamtaja mzazi wake, popote alipo atamwongelea mzazi wake, kwa sababu anajua huyo mzazi ndiye aliyenileta ulimwenguni. Huyo mzazi ndiye nilikaa ndani ya tumbo lake miezi 9 akanizaa kwa kumwaga damu yake, akanizaa hapa duniani. Huyo mtoto haachi kunena kwa habari ya mzazi wake, kwa habari ya mama yake, anampenda upeo. Hakuna upendo ulio mkubwa kama huu wa kumpenda mzazi wako aliyekuzaa, mama yako, baba yako. Ni watoto wapumbavu tu ndio wanaoweza kufanya kuidhihaki kazi ya mama aliyoifanya kumleta duniani, kumzaa. Mtu yeyote anayeshindwa kumshuhudia mama yake au baba yake mbele za umma, huyu ni kichaa. Unawezaje kuona aibu kumshuhudia baba yako au mama yako kwamba huyu ni mama yangu, hata kama na chongo, huyu ni mama yangu, hata kama ni kilema, hata kama ni maskini, hii haijalishi, lakini yeye ndiye aliyenileta ulimwenguni kwa kumwaga damu yake, nimezaliwa kwake. Hata kama ni mchafu kiasi gani, lakini ni mama yangu. Hawezi mtu kuacha kushuhudia mzazi wake eti kwa sababu ni maskini au eti kwa sababu ni kilema. Hakuna, kwa sababu huyo ndiye aliyemzaa. Sisi tumezaliwa na Mungu kwa Yesu Kristo.
Kwa damu yake ametuzaa, kwa damu ya msalaba ametuzaa. Nawezaje kuacha kumshuhudia yeye? Nawezaje kuacha kumshuhudia Yesu Kristo kwamba huyo ndiye mkombozi wangu, huyo ndiye Mungu wangu na Bwana wangu, Yesu Kristo aliyenifia msalabani, akafa akafufuka siku ya tatu. Huyo ndiye Mungu wangu. Kwa mwili na damu yake mimi leo ninaitwa mwana wa Mungu. Unawezaje kushindwa kushuhudia injili hii? Hata unashuhudia mambo ya ajabu ya dunia hii yasiyoweza kukuokoa. Unahubiri mambo ya ajabu ya dunia hii ambayo hayakukufia msalabani, hayakufa kwa ajili ya dhambi yako, wala hayakufufuka ili wewe uitwe mwana wa Mungu. Hayo mambo unayahubiri, ni nani anayekutuma? Unapoteza muda, wakati umeenda. Na wewe umejiita mtumishi wa Yesu Kristo, mbona huna neno la Yesu Kristo? Yule unayempenda ndiye utakayemshuhudia kwa watu. Siku zote iko hivi, yule unayempenda kwa dhati ndani ya moyo ndiyo mwenye neno ulilo nalo la kwake huyo. Mtu hawezi kuliweka neno la mtu asiyempenda ndani ya moyo wake. Ni kila siku ana neno la yule mtu anayempenda zaidi kuliko mtu mwingine. Kama hata mwanamke au kijana akiwa amechumbiwa na mtu anampenda kijana mwingine, basi ndani ya moyo wake atakuwa tu na maneno ya huyo mtu, atakuwa na sauti ya huyo mtu, kwa sababu huyo anampenda. Ukimuuliza kwa habari ya mtu anayempenda, atakuambia kwa habari ya huyo mtu. Kama kweli tunampenda Yesu Kristo, ni lazima tuwe na neno la Yesu Kristo, tuhubiri neno la Yesu Kristo. Ninampenda Yesu Kristo kutoka ndani ya moyo, kwa sina neno la dunia, kwa sababu mimi siipendi dunia, napenda Yesu Kristo zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo neno nililo nalo ni neno la Yesu Kristo, injili ya kweli. Nitahubiri hiyo kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya roho yako. Kuna maisha baada ya leo ambayo hatujamuona Mungu aliyetuumba bado, ametuwekea wakati wa sisi kumwona yeye, lakini sharti tuhubiri hii injili ili kila mtu apone baada ya maisha haya. Kwa hiyo sina neno lingine, watu wajue hivyo. Mimi nina neno la Yesu Kristo peke yake ndilo ninalolihubiri. Wakati umeisha. Siwezi kuhubiri mambo ya dunia ya ajabu ambayo hayakuhubiriwa na Kristo, wala hatukufundishwa hiyo ndiyo injili, wala mitume hawakuihubiri tena, walionya isihubiriwe hicho kitu. Lakini sasa hivi dunia ndio wanahubiri hayo, wanasema injili ya Yesu Kristo. Dhihaka hiyo. Wanawahubiria Wakristo maneno ya ajabu ya dunia, alafu wanaambia hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Wanapoteza wengi, wanapoteza wengi. Hawakutumwa na Yesu Kristo watu hawa, wala hawana Yesu Kristo moyoni. Hawa wamejaa mambo ya dunia, fedha na mali. Ndio maana wanahubiri fedha na mali. Unawezaje kuhubiri fedha na mali? Unajiita mchungaji, mtumishi wa Mungu. Unahubiri magari na majumba, unasema we ni mtumishi wa Mungu, na unaacha injili yenyewe ya kuwaokoa hao watu unaosema unawachunga. Kwa nini tunafanya hivi? Siku ile niseme neno hili kwanza. Dunia tulipofika hapa, mahali hapa tulipofika ni mahali hatari kwa watumishi na kwa waumini pia. Shetani analivuruga kanisa hata imefika mahali, kwa sababu watu wamekwisha kuzoeshwa mambo ya dunia yanayopendeza macho. Sasa hata watumishi wenye, hata hawa Wakristo wenyewe wanawalazimisha watumishi pia wahubiri mambo wanayoyataka wao, sio neno la Kristo analotaka lihubiriwe. Wamefika watu sasa hivi duniani wanataka wahubirie mambo wanayoyataka wao, vinginevyo wanakuacha, wanakukimbia, utabaki na mmoja. Ni bora kubaki na mmoja atakayeokoka kuliko kubaki na watu elfu watakaopotea. Wanalazimisha hubiri mambo ambayo wao wanayaona haya na wafariji, hata kama ni uongo, wanataka hivyo.
Sasa kwa sababu na watumishi nao wamewaka tamaa, wanayataka hayo hayo ambayo watu wanayataka. Sasa wanahubiriana mambo ya dunia, watumishi hao wanayataka hayo kutoka kwao, na wao wanayataka hao kutoka kwa watumishi. Kwa hiyo wanadanganyana, uongo unahubiriwa, inaitwa Injili. Ni hatari kubwa. Kristo hayupo tena kati yao. Unawezaje kuhubiri mambo ya dunia halafu unasema umetumwa na una Roho Mtakatifu na una Roho wa Kristo? Hapana, huyo Roho mchunguze. Kwa nini huyo Roho atofautiane? Injili iseme vingine na vingine, na wewe unahubiri vingine ambavyo havipatani na Injili, alafu unasema una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu gani huyo? Anafanya kazi gani hiyo? Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu, hiyo ni roho mchafu wa kuzimu. Siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anahubiri Injili, anafundisha watumishi wake, anafundisha wanafunzi wake. Katika Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Hapo ndipo penye Injili ya Yesu Kristo anayoitaka sisi tuihubiri. Yohana sura ya 6. Yesu Kristo anahubiri kwa habari ya mwili na damu yake. Anasema Mungu anawapa ninyi chakula kitokacho mbinguni. Chakula cha Mungu kimpacho mtu uzima wa milele ni kile kilichotoka mbinguni kuja ulimwenguni. Wayahudi wakamwambia, tupe sisi hicho chakula, kwa sababu umesema atakayekula haoni njaa tena na atakayekunywa haoni kiu tena. Utupe sisi chakula hicho kila siku. Yesu akawaambia, hicho chakula ndicho mimi. Mimi ndimi chakula hicho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Lakini asipokula mtu mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima wa milele, bali mauti ya milele anaimiliki. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo anahubiri hii Injili, wanafunzi wengi wakakengeuka, wakaliacha hilo neno, wakamwacha, wakaondoka zao. Maelfu ya watu wakaondoka. Kwa nini? Wanasema hatuwezi kuliamini hilo neno, hatuwezi kupokea mafundisho ya namna hii. Tunawezaje kula mwili wako na damu yako ili sisi tuwe na uzima wa milele? Wakalikataa hilo neno. Kwa sababu gani? Wanataka wahubiriwe mambo wanayoyataka wao, yanayowafurahisha, wanayoona kwamba wao haya ni mema, alafu ndio yaitwe Injili. Walimkataa Yesu Kristo alipohubiri kwa habari ya mwili na damu yake, walimkataa. Hawataki kusikia kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Wanataka kusikia mambo ya dunia hii. Kwa hiyo wanamwambia neno hilo ni gumu, wakaondoka. Baadhi ya wanafunzi wengi wakamwacha Yesu Kristo, wakaondoka, sema hatuwezi kuamini katika mwili na damu. Yesu Kristo alipoona hivi, akawauliza wale wanafunzi 12 na wengine waliobaki, na ninyi nanyi mnataka kuondoka? Mnataka kuniacha kwa sababu nimehubiri kwa habari ya mwili na damu yangu, ndiyo injili niliyotumwa na Baba kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kila alaye na kuinywa hiyo damu yangu ana uzima wa milele. Ndipo Simoni Petro aliposimama akasema, Bwana, tuende kwa nani? Sisi tumesadiki na kuamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu Kristo, tena kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Wewe peke yako ndio una maneno ya uzima. Tuende kwa mwingine ni nani huyo? Sisi tumekusadiki wewe na tumekuamini wewe ndiye Kristo. Maneno ya uzima yako kwako, hatuendi kokote. Hii ni kama kusema tumepokea neno la Mungu ambalo mwili na damu yako, kwamba tutahubiri mwili na damu yako. Tumeamini katika mwili na damu yako ndiyo uzima wa milele wa roho za wanadamu wote. Wewe ndiye uliyetumwa. Hatuwezi kuamini kitu kingine. Simoni Petro anajibu. Wakati Simoni Petro anajibu hivi, Yesu Kristo akasema, je, mimi sikuwachagua ninyi kutoka huko? Kutoka kwa watu hao wa ulimwengu? Je, mimi sikuwachagua?
Niliwachagua ninyi na mmoja wenu kati yenu ni shetani. Yesu anawajulisha, mimi ndiye niliyowachagua ninyi kuwa watumishi wangu, kuwa wanafunzi wangu, mshuhudie neno langu ulimwenguni. Hili nililolihubiri hapa ambalo wengine wamelikataa, na mmoja wenu katika ninyi ni shetani. Biblia inasema alimnena Yuda Iskarioti, ndiye aliyemsaliti. Sasa kwa nini Yesu Kristo anasema ninyi niliwachagua na mmoja wenu niliyemchagua kati yenu ni shetani? Kwa nini? Anatujulisha kwamba ulimwengu wanapenda kuhubiriwa mambo ya dunia yasiyo na uzima, yasiyoleta msamaha wa dhambi, yasiyowafanya watu kuwa wana wa Mungu, bali yanawafanya kuwa waasi, wapinga Kristo. Mambo hayo wanayoyapenda yako kwa Yuda Iskarioti ameyashikilia. Anatutajia maneno ambayo yanatoka kwa Ibilisi kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu. Anayo Yuda Iskarioti. Fedha, fedha na mali. Yuda Iskarioti anaijua injili ya Yesu Kristo, kwamba mwili na damu ya Yesu Kristo, hata amehubiri hiyo kwa watu wengi, lakini kwa sababu amewaka tamaa ndani ya moyo wake, sasa ameungana na watu wa dunia wasiomwamini Yesu Kristo, ameungana na wapinga Kristo wasiompenda Yesu Kristo, wasiotaka mwili na damu ya Yesu Kristo. Sasa hao wamemshawishi kuhubiri maneno ya dunia ambayo yanawapa watu utajiri, yanawapa watu furaha ya dunia, fedha. Sasa Yuda Iskariot amekumbatia fedha, ana maneno ya fedha. Yesu Kristo anasema mmoja wenu ni shetani. Kwa nini shetani? Mafundisho yote ya dunia hii ambayo siyo injili ya Yesu Kristo, ambayo siyo mwili na damu ya Yesu Kristo, yanatoka kwa shetani ibilisi. Ndiyo maana Yesu Kristo anasema mmoja wenu ni shetani, mwenye mafundisho ya dunia hii ambayo siyo injili ya Yesu Kristo, shetani. Ninyi wenyewe muangalie. Kila anayehubiri fedha na mali anajiita mtumishi, ajue yeye ameitwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kwamba shetani, kwa sababu Yuda Iskariot alishika fedha akaiacha mwili na damu ya Yesu Kristo, akaitwa shetani. Na ndiyo njia hiyo hiyo watumishi wengi wanapita mpaka sasa, wanahubiri fedha na mali makanisani, wanahubiri majumba na magari makanisani, wanasema wametumwa na Yesu Kristo, wanasema hii ndiyo injili ya Yesu Kristo. Wamewajaza watu tamaa kutamani mambo ya dunia, na sasa wamegeuza hayo mambo ya dunia kuwa kana kwamba injili ya Yesu Kristo. Wamepotea, hawana Kristo tena ndani yao. Wao wanasali, wanafikiri wanaenda kanisani wanaye Kristo, kumbe wanayo fedha na mali ambayo mzazi wao aliyewazaa kwa habari ya roho ni Yuda Iskarioti. Huyo ndio mzazi wao. Sasa wana mafundisho ya baba yao Yuda Iskarioti, fedha na mali, majumba na magari. Kwa hiyo watakachokivuna ni kile kile kilichompata Yuda Iskarioti baba yao, ndicho watakachokivuna. Kwa Petro hapakuwa na hela wala hakuhubiri fedha na mali. Yakobo hakuhubiri fedha na mali. Yohana hakuhubiri fedha na mali. Mitume wote hawakuhubiri fedha na mali, ila Yuda Iskarioti anahubiri fedha na mali, ambaye kizazi chake hadi leo ndo kinahubiri fedha na mali. Tunaenda wapi? Kweli wewe umetumwa na Yesu Kristo au tamaa zako za dunia? Watu wawe macho sana, wanaangamiza wengi. Sio wao tu wanaojiangamiza, wanaangamiza na kundi walilolidanganya. Tuko kuwarudisha watu wafunguke mioyo yao, wafunguke akili kwamba wanapotea, lazima waishike damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54 unasema hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kila mwenye kuamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo, huyu Kristo yuko ndani yake na yeye yuko ndani ya Kristo. Hawa watu ni wamoja.
Huyu ndio anaitwa mwana wa Mungu, Mkristo wa kweli anayetumaini damu ya Kristo, mwili wa Kristo. Huyu ana uzima wa milele, naye Yesu Kristo Bwana wetu atakuja kumfufua siku ya mwisho kwa kuishi uzima wa milele. Hakuna injili nyingine, na ndiyo injili hii wakaikataa hawa wanafunzi. Ukisoma mstari wa 66, mstari wa 66 unasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Kwa sababu ya injili hii sasa watu wanamwacha Yesu Kristo, hawataki tena. Na ndipo Yesu alipowauliza wanafunzi wake akasema, basi Yesu akawauliza wale theneshara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Mstari wa 68 unasema, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni Shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Tuwe macho sana. Wanaonekana ni watumishi, wanahubiri, lakini maneno wanahubiri siyo injili ya Yesu Kristo. Wanahubiri fedha na mali. Wamepandikiza tamaa ndani ya mioyo ya watu. Sasa wanawaza kwa habari ya fedha na mali, hawawazi tena kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Mimi kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, dunia si kwangu elimu, bali neno la Yesu Kristo ndilo nililo nalo kwa ajili ya watu wote, kuwafanya wewe mali ya Kristo, siyo mali yangu. Mimi siyo Kristo. Mimi ni chombo cha Kristo. Mimi ni mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhubiri Injili ili kila mtu aiamini damu ya Yesu Kristo, awe mali ya Mungu, mali ya Yesu Kristo. Ndiye atakayetufufua wote, mimi na wewe, wote tutaishi pamoja naye siku ile. Mimi ni chombo tu. Kwa hiyo mimi nampenda Yesu Kristo, nahubiri Injili ya Yesu Kristo, wala siendi tofauti hapo. Basi tusome lile neno katika kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa 4. Biblia unabii unasema alihuzunishwa, alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu. Alichubuliwa, alipigwa kwa sababu ya makosa yetu. Huu ni unabii Isaya anatabiri kwa habari ya mambo yatakayompata Kristo atakayekuja. Wakati huo hajaja bado ulimwenguni. Kwa hiyo unabii unatabiriwa, huyo Kristo atakayekuja kwa ajili ya ulimwengu kukomboa atapigwa. Kwa nini atapigwa? Kwa sababu amebeba dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 6 unasema maovu yetu na dhambi zetu zote zimewekwa juu yake yeye, katika mwili wake Mungu amezichukua dhambi za ulimwengu, ameziweka kwa mwanaye Yesu Kristo anayempenda, huyu awe mkombozi wa wanadamu wote. Kwa sababu ya hiyo dhambi aliyoichukua ya ulimwengu, sasa anapigwa, anachubuliwa kwa sababu ya dhambi zetu, anapigwa kwa sababu ya dhambi zetu, anachomwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Na Biblia inazidi kusema hapo katika Isaya inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwamba Yesu Kristo atakuja, naye atakapokuja atachukua dhambi za ulimwengu. Na kwa sababu amechukua dhambi ya ulimwengu, sasa atapigwa yeye. Hukumu tuliyotakiwa tuipate sisi anaipata yeye. Dhambi ambayo tulitakiwa sisi tusulubiwe, tuteswe kwa sababu ya dhambi zetu, sasa atateswa yeye kwa niaba yetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unabii Isaya anatabiri hilo neno kwamba anakuja mkombozi, anakuja ambaye huyu atachukua dhambi za ulimwengu. Tusome mara moja zaidi. Mstari wa 6 anasema, Mstari wa 6 anasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mungu wa mbingu na nchi aliyetuumba akatuhurumia kwa sababu tumekuwa wenye dhambi. Sisi ni wenye dhambi. Sasa Mungu ametuhurumia, akachukua dhambi zetu zote akaziweka juu ya mwanaye, ili huyo ateswe kwa niaba yetu, huyo afe kwa niaba yetu, huyo apigwe kwa niaba yetu, kwa sababu sisi ni wadhaifu, hatuwezi kuishinda dhambi, laana na mauti kwa kufufuka. Hatuna uwezo huo. Ilibidi amlete mwanaye mwenye nguvu kuliko dhambi, laana na mauti. Huyo ndiye atakayechukua dhambi za ulimwengu wote, naye atashindana na dhambi, laana na mauti na kuishinda. Ndiyo maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unabii unasema kwamba ataishinda dhambi, laana na mauti, na sisi tutakuwa hai, tutakuwa huru, wala hatutakuwa mateka tena, kwa sababu yeye ameishinda dhambi, laana na mauti kwa ajili yetu. Tutakuwa huru na hapo tumepona. Maanake tulikuwa wagonjwa wa dhambi, laana na mauti. Injili inasema hivi, unabii unasema hivi. Tusome mara moja zaidi. Anasema mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hii ndiyo injili ya kuhubiriwa. Mungu aliupenda ulimwengu, ingawa tulikuwa wenye dhambi, akatuhurumia, akataka kutufanya upya tuwe wana wa Mungu tena, aturudishe kwake, lakini kwa mauti ya Yesu Kristo atakayekuja, Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja duniani, sasa amekuja, akaenda katika mto Jordan anakobatiza Yohana Mbatizaji, akamwendea Yohana Mbatizaji, kwa sababu huyo Yohana Mbatizaji ni uzao wa makuhani kutoka kwa Zekaria. Yeye ni mwana wa Zekaria. Aliambiwa kwamba huyo mtoto utamwita jina lake Yohana, maanake huyo atatangulia mbele za Bwana. Huyo ndiye atakayewaonyesha watu kwamba Kristo ni yupi. Huyo ndiye atakayechukua dhambi za ulimwengu na kumkabidhi Kristo. Yesu Kristo akaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Wakati anabatizwa ndipo dhambi za ulimwengu Yohana anamwekea Yesu Kristo. Alipomaliza kufanya hivi, Yohana anashuhudia, anasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Kwamba Yesu Kristo anaichukua dhambi ya ulimwengu kwa njia ya ubatizo. Kwamba kubatizwa kwa Yesu Kristo hapakuwa na maana anaondoa dhambi, bali anachukua dhambi za ulimwengu kwa mikono ya Yohana Mbatizaji. Kwa sababu Yohana anakuwa kama kuhani aliyechukua dhambi za ulimwengu wote, anamsubiria mwana kondoo atakayechinjwa kwa sababu ya dhambi zote ampatie ili akafe. Yohana Mbatizaji anamwekea mikono Yesu Kristo kumpa dhambi za ulimwengu. Sasa yeye anakuwa kondoo na Yohana anakuwa kuhani, kama zamani walivyokuwa wakifanya kabla ya Yesu Kristo hajaja. Mtu yoyote akiwa amefanya dhambi au Israeli wamefanya dhambi, wanachukua mwanakondoo wanaenda naye kwa kuhani. Kisha kuhani anachukua mikono yake anaweka juu ya kichwa cha yule mnyama, yule ng'ombe au yule kondoo. Akishakuweka ile, manake dhambi zote za wale watu zimeenda kwa yule mwanakondoo, na kisha yule mwanakondoo anachinjwa na damu yake inakuwa msamaha wa dhambi wa wale watu. Sasa hapa Yohana Mbatizaji ndiye kuhani aliyezaliwa kutoka kiuno cha Zekaria kuhani. Huyu anakuwa kuhani mkuu aliyechukua dhambi ya ulimwengu, sio tena dhambi za Waisraeli bali dhambi za ulimwengu. Na kondoo kutoka mbinguni ameletwa.
Yesu Kristo ndiyo mwana kondoo. Sasa Yohana anakabidhi mzigo wa dhambi, laana na mauti kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwana kondoo. Yohana ametoka kwa Mungu kama kuhani. Yesu Kristo ametoka kwa Mungu kama mwana kondoo. Yohana amechukua dhambi za ulimwengu, sasa inabidi ampe huyu mwana kondoo wa Mungu. Alipokwisha kumpa, anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyemnena anayekuja. Anawaonyesha Israeli na ulimwengu wote kwamba huyu ndiyo sadaka ya msamaha wa dhambi, huyu ndiyo sadaka ya ondoleo la dhambi, huyu ndiyo sadaka ya kuwafanya watu wote kuwa wana wa Mungu, huyu ndiyo sadaka ya kuwafanya watu wote waitwe wenye haki, watakatifu, wenye uzima wa milele kwa njia ya mwili wake na damu yake. Kwa sababu mwana kondoo akisha kuchukua dhambi za ulimwengu sharti auawe, mwili wake upigwe na kuchinjwa, na damu yake ndiyo suluhisho la dhambi zetu. Kwa sababu Yesu Kristo amekwisha kuchukua dhambi za ulimwengu, dhambi zetu sisi, dhambi za watu waliopita, waliokuwepo na wanaokuja, na sisi tuliokuwepo sasa na wale watakaokuja, dhambi zao zote zilikuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo, zilikuwa juu ya mwili wa Yesu Kristo. Sasa amezichukua hizi dhambi kama maandiko matakatifu yanavyosema katika kitabu cha Warumi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu akishakuwa mwenye dhambi lazima aonje mauti. Deni la dhambi ni mauti. Ukisha kutenda dhambi, wewe ni mwenye dhambi, mshahara wa hiyo dhambi lazima mauti kupate. Sasa sisi dhambi zetu amechukua Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio anaonekana kama sasa ni mwenye dhambi, lakini ni dhambi zetu sisi. Anatakiwa kulipa hilo deni. Deni la dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo anaenda msalabani, anateswa, anapigwa, anauawa msalabani kwa niaba yetu. Anapigwa kwa sababu ya makosa yetu. Anapigwa kwa sababu ya dhambi zetu. Anakufa msalabani kulipa deni la dhambi zetu. Sisi tulikuwa wadeni. Tulikuwa wadeni na jina letu tunaitwa sisi ni wadeni, wadeni wa dhambi, laana na mauti. Kwa sababu tumekuwa wenye dhambi. Sasa majina yetu ya kwanza tuliokuwa tunaitwa wadeni wa dhambi, laana na mauti. Sisi ni wenye dhambi, laana na mauti. Haya ndiyo majina yetu matatu. Sasa mauti ya Yesu Kristo inafanya kazi ya kulipa deni tunalodaiwa, mauti. Kwa hiyo mauti ya Yesu Kristo kwa Wakristo ina maana kubwa na heshima kubwa, lazima itukuzwe milele, kwamba yeye anakufa kulipa deni la dhambi zetu. Deni la dhambi zetu ni mauti, mauti ya Kristo. Deni la dhambi zetu ni mauti ya Kristo. Kristo anakufa sio kwamba yeye ni mwenye dhambi, bali kwa sababu amechukua dhambi zetu sisi. Sasa anakufa kulipa hilo deni ili tusiitwe tena wadeni wa dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo mtu anatakiwa kujua mauti ya Yesu Kristo kwanza ni kufuta majina yetu tuliyokuwa tunaitwa hapo kwanza. Majina yetu tulikuwa tunaitwa wenye dhambi, laana na mauti. Haya majina matatu yanafutwa kwa mauti ya Yesu Kristo. Haya majina matatu yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya msalaba. Kwa hiyo kufuta majina haya kwa damu yake ndiyo kulipa deni la dhambi zetu kwa mauti yake. Watu wanatakiwa kuelewa hii Injili. Mauti ya Yesu Kristo, kwa maneno mengine tunaweza kusema ni faida ya Wakristo, ni faida ya ulimwengu, lakini hawaijui hiyo faida waliopewa na Mungu. Hawajui hiyo neema jinsi gani ilivyokuwa kubwa, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya kuufufua wengine, kwa ajili ya kuwafanya wengine wawe hai. Amelaaniwa kila mtu aidogoshaye mauti ya Kristo. Kila mtu anayeidogosha na kujiona ni kitu cha kawaida sana, huyo mtu amelaaniwa. Mauti ya Kristo ni kufuta majina yetu ya kwanza, dhambi, laana na mauti.
Mauti ya Kristo ni kufuta deni tulilokuwa tunadaiwa, mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo anakufa msalabani, anafuta majina tuliyopewa mwanzo, wenye dhambi, laana na mauti. Alafu analipa deni la dhambi zetu, mauti. Na siku ya tatu anafufuka. Kwa nini Yesu anatakiwa kufufuka? Kwa sababu amefuta kwa mauti yake majina yetu. Sasa kwa kufufuka kwake inabidi sisi tupewe majina mapya kwa kufufuka kwake. Sasa tunapewa majina mapya kwa kuwa sasa hatupo chini ya dhambi tena, bali sasa tuko chini ya Yesu Kristo aliyetuzaa kwa damu yake. Sasa tunaitwa wana wa Mungu tuliozaliwa. Mtoto yoyote akizaliwa kutoka kwa mzazi wake, ni mzazi ndiye anayetoa jina lake kumpa huyo mtoto. Tulikuwa watoto wa Ibilisi, Shetani, nyoka, tukaitwa wenye dhambi, laana na mauti. Na sasa kwa mauti ya Kristo na kwa kufufuka Yesu Kristo tumekuwa wana wa Mungu, sharti tupewe majina ya Mungu mwenyewe, majina ya mbinguni. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu Kristo ni sisi sasa kupewa jina jipya, jina la mbinguni. Ni sisi kupewa majina mapya matakatifu ya mbinguni, ambayo majina hayo ni ya Mungu mwenyewe, ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema katika Warumi sura ya 4 mstari wa 25 kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo ni sisi kuitwa haki ya Mungu, kuhesabiwa haki na kuitwa wenye haki. Kufufuka kwa Yesu Kristo. Tusome mara moja zaidi. Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Neno la Mungu nasema hivi, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kama Yesu asingefufuka siku ya tatu, sisi tusingekuwa na jina hili wenye haki, tusingeitwa wenye haki kwa sababu Kristo hajafufuka. Hii ingeonekana dhambi, laana na mauti imemshinda Yesu Kristo, hajafufuka. Kwa hiyo tungeendelea kuwa wenye dhambi, laana na mauti. Lakini Yesu Kristo amefufuka kutoka wafu siku ya tatu. Hii inamaanisha sasa tunapewa majina ya mbinguni, tunabatizwa majina mapya, majina ya Mungu wenyewe, tunaitwa wenye haki kwa sababu Yesu Kristo ni mwenye haki, Mungu ni mwenye haki, na sisi tunapewa jina hili, sisi ni wenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki si kwa matendo yetu, bali kwa mauti ya Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaitwa wenye haki. Warumi 5 tusome. Warumi 5 mstari wa 9 unasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Ghadhabu ya siku ya mwisho. Mtu atapona pale tu atakapoonekana ana damu ya Kristo. Yeye atakayelisi uzima wa milele ni yule mwenye damu ya Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa yeye huyo ndio tutapona na ghadhabu ya Mungu na hukumu ya Mungu. Hakuna kupona kabisa mbele za Mungu kwa mafundisho ya fedha na mali yanayohubiriwa sasa hivi. Ni hatari kubwa, ni ghadhabu. Damu ya Yesu Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni sisi kuitwa wenye haki, ni sisi kuitwa wana wa Mungu, ni sisi ndio tunaitwa watakatifu wenye uzima wa milele. Uzima wa milele kwa sababu tunaitumaini damu ya Kristo, mwili wa Kristo, jina la Kristo. Sasa tunaitwa wenye haki wa Kristo, wana wa Mungu, watakatifu. Hii ndiyo Injili. Kwa hiyo mtu ajue tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kuwaleta watu wawe wana wa Mungu, kuwaleta watu wawe Wakristo wa kweli. Siku ile ikifika, wote tunaingia mbinguni. Hii ndiyo Injili ambayo inatakiwa ihubiriwe. Yesu Kristo alifanywa kuwa laana, alifanywa kuwa dhambi ili sisi tuitwe haki ya Mungu. Yeye alichukua dhambi asizozifanya yeye, akazichukua hizo katika mwili wake, akaonekana kama ni mwenye dhambi, na sisi tukaonekana haki ya Mungu. Tunaitwa wenye haki kwa kufa na kufufuka Yesu Kristo.
Sasa hatuitwi tena wenye dhambi. Majina ya kwanza yamekwisha kufutwa kwa mauti ya Kristo. Sasa tumepewa majina mapya kwa kufufuka Yesu Kristo. Tunaitwa wenye haki, watakatifu, wenye uzima wa milele, wana wa Mungu. Hii ndiyo injili ya kuhubiriwa, lakini watu wanahubiri mambo ya ajabu. Siku ile Ayubu ameingia kwenye matatizo makubwa. Kulikuwa na marafiki zake wamemjia wakati amefilisika, ameanguka, amefiwa, na yeye amekuwa katika hali ya ugonjwa, amefiwa na marafiki, amefiwa na watoto, amejiwa na marafiki zake Elifazi na hawa wengine wawili rafiki zake wamekuja waseme neno la Mungu kwake. Wakati wanasema hilo neno la Mungu, mwisho wa siku Mungu anaghadhibika, anawaambia nimeghadhibika juu yenu, tena nina hasira juu yenu, nataka hata niwaangamize. Tena mtoe sadaka ili huyo Ayubu awaombee kwangu, nitawasamehe, lakini ninyi nitawaangamiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamkunena maneno yangu mimi sawasawa na ninavyotaka. Hamkumwambia Ayubu maneno yangu inavyotakiwa. Mlisema maneno yenu. Hamkuongea kama Ayubu alivyoongea. Hamkunena kama Ayubu alivyonena. Ninyi mmeonekana mnanena ndiyo, lakini mnanena maneno ya upuuzi ambayo hayakuwa maneno yangu kabisa. Hamkunitukuza mimi Mungu. Mungu amewaghadhibikia marafiki wa Ayubu, Elifazi na hao marafiki zake wawili. Kwa sababu gani? Walionekana kunena, ukiwatazama wanahubiri, lakini Mungu anaghadhibika na ghadhabu kwa sababu hawakuhubiri maneno ya Mungu kama Mungu alivyoamuru waseme. Hawakumtukuza Mungu. Ayubu 42. Tusome mara moja hilo neno kidogo. Kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongeze sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Angalia, wanaonekana ni wahubiri, wanaonekana hawa ni wachungaji, wanaonekana ni mitume. Ndivyo ilivyo sasa. Huu ni unabii kwa habari ya mambo yaliyokuwepo kwetu sisi sasa, mambo yaliyopo kwetu sisi sasa. Sio hawa, bali ananena kwa habari ya watumishi walioko sawa, kwamba watu hawa wananena upumbavu mtupu. Mambo wanayoyahubiri ni upumbavu, inamghadhibisha Mungu. Kristo anachukia, Kristo ameghadhibika. Hawaneni injili ya Yesu Kristo, wananena mambo mapumbavu ya dunia hii. Wananena fedha na mali, wakati injili ya Yesu Kristo siyo fedha na mali. Wananena majumba na magari, wakati injili ya Yesu Kristo siyo majumba na magari. Wanawahubiria watu kanisa, wanawahubiria mambo mapumbavu kabisa ya dunia hii. Mungu anatabiri kupitia hapa, kupitia Ayubu na rafiki zake hao watatu. Mungu anasema mlinena mapumbavu, hamkunena neno langu. Hawa wachungaji duniani leo wananena neno la nani? Injili ya Yesu Kristo ni fedha. Fedha ilionekana kwa Yuda Iskarioti, alikufa, alikuwa msaliti. Mungu ameghadhibika na wachungaji, wanapoteza kondoo wengi, wananyang'anya kondoo wa Kristo aliyowafia msalabani, sasa wanampa Ibilisi, Shetani.
Mtume Petro anasema katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19, nanyi mfahamu hamkukombolewa kwa fedha na mali, vitu viharibikavyo vya dunia hii, ili mtoke katika mienendo yenu mliyoipata kutoka kwa baba zenu, bali mlikombolewa kwa damu ya thamani isiyo na ila wala waa, yaani ya Kristo, damu ya Kristo. Mtume Petro anaonya katika waraka wake wa kwanza kwamba siyo fedha na mali ihubiriwe, kwa sababu hiyo haitukukomboa sisi, haikutukomboa, haikufa msalabani, haikuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Hiyo fedha na mali inayohubiriwa. Mtume Petro anaonya isihubiriwe fedha na mali kana kwamba hiyo ndiyo iliyowafia. Ihubiriwe damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo, huo ndio uliowafia nyinyi msalabani. Mbona injili iko wazi, ndugu zangu? Mnahubiri mambo mapumbavu ambayo Mungu anasema kwa Ayubu. Anasema. Tusome tena mara moja. Anasema, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Mstari wa 8. Ni upumbavu mtupu. Kunena mambo ya dunia ni upumbavu, ni ujinga, ni kujiangamiza mwenyewe. Unawezaje kujiita mtumishi wa Mungu, neno la Mungu unaliacha, mwili na damu ya Yesu Kristo, unaenda kufundisha fedha na mali? Unafundisha biashara kanisani, unafundisha ujasiriamali, minada, uchumi. Ni injili ya nani hii? Ni uzao wa Yuda Iskarioti. Hatuwezi kuhubiri fedha na mali. Haikubatizwa fedha na mali kuchukua dhambi zetu. Haikwenda msalabani kuteswa, kusulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Fedha na mali haikwenda msalabani. Fedha na mali haikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, hata tuhubiri hiyo. Fedha na mali haikufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu, hata hiyo iwe kama mkombozi. Hamna. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu na dhambi zao ni Yesu Kristo katika damu yake. Ihubiriwe damu ya Yesu Kristo iliyotupa sisi msamaha wa dhambi. Mbona inasema kabisa Injili, tumesamehewa, tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo katika damu yake. Yeye ndiye mpatanishi. Warumi 3 mstari wa 24, 25. Kuweni makini sana na hawa wanaojiita watumishi. Lazima tuitumaini damu ya Yesu Kristo. Lazima tuitumaini mwili wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwili wa Yesu Kristo tumetakaswa dhambi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 unasema, katika mapenzi hayo tumepata utakaso mara moja tu kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo. Lakini katika Waebrania 10 hiyo hiyo mstari wa 19 unasema, tuna ujasiri wa kuingia mbinguni patakatifu kwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Waebrania 10 mstari wa 10 anasema tumetakaswa kwa mwili, kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Na ukisoma Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5, tumeoshwa dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Mtume Petro anatuonya tusubiri fedha na mali. Yeye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hawa wote ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Hawakuhubiri fedha, walihubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, siwezi kuwa mwanafunzi wa dunia. Ninahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kwa faida ya wewe, uwe mali ya Mungu aliyekuumba. Siku ile atakapokuja akufurahie wewe. Kuna maisha haya, maisha ni mafupi sana tumepewa, lakini kuna maisha hatujamwona Mungu aliyetuumba bado. Utaonekanaje kwa baba yako aliyekuumba akakupa neema ya kuishi ili umwabudu?
Uliitie jina lake. Wewe unaliitia jina la Ibilisi, Shetani, unahubiriwa mambo ya fedha na mali, na umekaa unasema unamhubiri Mungu au unamcha Mungu kwa fedha na mali. Mwamini Yesu Kristo katika mwili na damu yake, na yeye ukimwomba lolote kwa jina lake atakupa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Atakupa riziki, atakuponya magonjwa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu katika damu yake. Lolote utakalomwomba atakupa. Lolote utakalolihitaji ukamwomba ukiwa na subira na kuvumilia, wakati ukitimia atakupa, lakini ukiwa katika imani ya kweli katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Shikeni hili neno. Usiwe Mkristo jina, uwe Mkristo wa kweli kwa kuamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo Injili. Kumbuka, Kristo alifanya kuwa laana kwa sababu ya dhambi zetu, ili wewe uwe haki ya Mungu. Tusome mara moja hili neno. Neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa sababu yetu alimfanya kuwa dhambi. Yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi, ili sisi tuwe haki ya Mungu. Wewe ni mwenye haki kwa sababu tu unaiamini damu ya Yesu Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu tu unamwamini Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Wewe ni mtakatifu kwa sababu umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe una uzima wa milele kwa sababu unamwamini Yesu Kristo, unaye Kristo ndani yako. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari kuanzia wa 12 unasema 11, 12 hadi 13 kwamba Mungu ametupa uzima wa milele na huo uzima ameuweka kwa mwanaye. Kila aliye naye mwana anao huo uzima, lakini yeye asiyekuwa naye mwana hana huo uzima. Nani hana mwana? Nani ambaye hana Yesu Kristo? Ni yeye asiyeamini katika mwili na damu yake. Huyo hana mwana, hana Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema hivi, yeye aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, mimi ninakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu. Kwa hiyo wewe ukiamini mwili na damu ya Yesu Kristo, basi ujue unaye Kristo anakaa ndani yako, na huo ndio uzima wa milele ulionao. Mstari wa 13 anasema, nimewaandikia haya ili mpate kujua ninyi mna uzima wa milele mnaoliamini jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Una uzima wa milele. Hii ndiyo injili ya kuishika. Sikiliza mahubiri haya kila siku, kila wakati, kila mahubiri yanayokuja, hebu sikiliza, sikiliza kila siku, uokoe roho yako, na Mungu atakubariki kwa kila njia, atakulinda kwa kila hatua, atalinda familia yako, atalinda popote utakapoomba kwa ajili ya ndugu zako au kwa ajili ya watoto wako au mkeo au mtu yoyote wa jirani yako au mtu wa karibu. Utakapoomba Mungu atakusikia, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Wewe una neno la Mungu ndani yako, una Kristo. Mungu akikutazama anamuona Kristo, hawezi kuacha kukusikia. Vumilia katika dhiki, vumilia katika mateso, lakini Mungu ujue yuko ndani yako, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Mateso hayana budi kutupata, lakini sisi ni wana wa Mungu. Yesu Kristo anasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Katika majaribu yote unayopita, usimwache Mungu. Katika kila hali unayopita ngumu, usiache kumpenda Yesu Kristo. Hii ndiyo injili ambayo Wakristo wanatakiwa kuihubiri usiku na mchana, kwa sababu ni chakula cha roho kwa ajili ya uzima wa milele na kinywaji cha roho, damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.